Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku.
Yep.
Mwijaku bwana ameweza kuandika ujumbe maalum kabisa kwenda kwa Harmonize Konde Boy Mjeshi
Okay. Sawa.
baada ya Harmonize kudai yuko single kaachana na Briana. Sasa Harmonize, no, Mwijaku kama mshauri, mtu wa karibu na Harmonize, lakini pia msemaji wa mapenzi ya watu, msemaji wa mahusiano ya watu, msemaji kwenye nyanja za mahusiano tofauti tofauti, ameweza kuandika pia na kumshauri kijana kwa sababu aliandika kipindi amekutana na Briana, Harmonize amekutana na Briana, Mwijaku aliweza kuwaandikia kitu, kuwatakia heri katika maisha yao, kawaambia kijana, mtulie, umuoe huyu mtoto, msiendelee kuzini.
Mtu wa karibu. Sawa. Okay. Sawa sawa. Mzuri. Sawa.
Sasa hivi wameachana, wamepigana chini. Mwijaku akaona hapana, wacha nitoe neno, wacha nitoe neno.
Acha nitoe neno. Sawa.
Sasa tuangalie hapo video ambayo Harmonize anathibitisha kwamba yeye na Briana wameshapigana chini. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Mwijaku amekuja na kuandika hivi: single boy, hashtag single boy. Harmonize, huu ujumbe wako maalum na wote masingle boy mlioko duniani, msijihisi hatia kuwa single boy, fanyeni kazi kwa bidii.
Sawa sawa.
Msijihisi hatia kuwa masingle boy, bali fanyeni kazi kwa bidii.
Kuwa masingle boy. Sawa? Sawa sawa.
Mtangulizeni Mungu katika kila jambo mnalolifanya. Najua yote yaliyotokea ni matokeo ya mapenzi mazito mliokuwa nayo kwa wale mliowaamini na kuwapenda kwa dhati. Bahati mbaya uaminifu wenu kwao haukuthaminiwa.
Sawa? Kwa hiyo Briana au Briana kachiti.
Nenda.
Eh? Kakutana na wanyama. Unajua unaweza kuwa na mpenzi wako, unaishi labda unaishi naye kijijini.
Alafu hata walisemaga kwamba hivi Briana anaweza kaja ukakutana na mnyama akina Majuksi na nini.
Kutana na washikaji wengine nini, nasema da, washikaji napenda. Nakutana kila siku ni mtu wa kulike picha za Jux. Jamani vipi tena? Au Limondi na like nini, yani kuna wahuni wengi sana, kuna My Made PhD nini, ya mashikaji mengi mengi, kina Yusuf Mlela. Hapo tu ametuliaga tu yani. Kwa hiyo unakuta
Aya, mnitaje na mimi kila nasubiria kijana langu.
ya amna wewe hauingie.
Wewe ndo hauwezi, lakini nitaje kaptani.
Sisi hapa wanyama kuta kuma like picha zangu pepe. Kwa hiyo huwezi jua sasa huenda
Kwa sababu mimi Briana sio mara moja kwa maana ana like picha za mara nyingi sana.
sio unakuta sababu ambayo imempelekea mpaka akapigana chini huenda ni usaliti, yeah, sometimes hata usaliti.
Kusalitiana. Au unakuta alikuwa na mpenzi wake kule bado ndio machache.
Bado na chat zile, Wanakomentiana mara status wanapostiana nini nini nini, mwenzako niko single na enjoy. Unaweza kuwa sina mpenzi wako yule si ama, wimbo laga ni mgumu sana kuelewa.
Imba tu ule Azuchu ule.
Waje mwambieni. Ah, huo ndo siwezi kuimba. Wewe si Saida, kama Saida nini, yani sipende kuimba nyimbo za madada mimi. Unajua ukuta kama mbona wewe mwanaume umekazana na wewe. Mwambieni. Mimi mwanaume nimwambie nani sasa tena? Mwambieni nimeshapata jimbo limechukuliwa. Sauti ya kike afu ya Zuchu. Wewe mwanaume utasema namna gani hapa? Itakuwa hizo nyimbo waimbe tu madada ambao wameachwa au tunataka kuwarudia. Mimi nikaanza kuimba jamani nimekumisi baby wangu, afu ni Zuchu ndo ameimba hivyo. Ah, inaonekana mwanaume namna gani wewe? Tuna wasiwasi na wewe. Umekazana kabisa.
Mwijaku anaendelea kwa kusema kwamba nyie bado mnayo thamani kubwa sana. Jitunzeni, timizeni ndoto zenu na maono yenu. Mungu wetu ni mwaminifu na ni mwepesi wa kusamehe. Utainuka tena na utampata wa kufanana na wewe tena. Never lose hope, my young brother. I will see you at the top. Hashtag mapenzi kadhia. Hashtag see you at the top.
Hashtag speaker msomi.
Alipo mimi.
Imepotea. Hali sio poa sasa hivi. Okay, kwa maana yake amempa moyo, anamfariji, anamwambia kwamba usijali, usijisikie mtu mwenye hatia, kuwa single sio kosa, sio dhambi.
Alimwamini Briana lakini uaminifu wake haukuthaminiwa.
Ufaniwa, akuthaminiwa. Kwa hiyo inaonekana au ndo waanza kumchochea mtoto watu aonekane ni mbaya, kwa sababu wenyewe waga mchelewi.
Yeah. Unajua wabongo.
Mtoto hajafanya kosa lolote. Kuta Harmonize pia issue zake ni ngumu. Alafu unajua kuna siku moja Harmonize alikuja, Briana aliposti wakiwa na Harmonize, alafu Harmonize akaja akamwambia kwamba Akaja comment pale akacheka akasema kwamba I don't want to see you, leave me alone. Yaani kama vile walikuwa na ugomvi, alafu mwanamke akawa anamwambia Briana kwamba Briana akawa anaongea kwamba hivi, sitaki nikuone, niache nataka nikae peke yangu sasa hivi. Briana akasema kwamba, akaja akamwambia kwamba sijui, sasa alimwambia kwamba ni nini, si ni amtadi si nini nini. Alafu ila kama ulikuwa ni utani fulani hivi, nikasema basi tayari washaanza kutibuana watu hawa. Washaanza kuzinguana kidogo kidogo, utani hapa na pale. Lakini sio mbaya kwenye mapenzi, lazima hizo vitu viwepo.
Mimi mbona hata mimi mke wangu ake tunagombana tu kila siku. Sisi tuliooa.
Kawaida lakini
Lakini kuachana hamna.
Kafikia hatua sasa, unajua taratibu ile waga mwanzo nini, mnafikiri ipo siku sasa itakuja timbwili la kutosha, yani ni kuvunja vunja kila kitu ndani. Utafanya nini sasa? Yani ndio hivyo, kizuri ni kuishi kwa amani.
Kuna wanawake wetu wengine eti ukimkorofisha tu kidogo anakamata hata TV anapasua.
Ukuta umemkosea, umemchiti, amekamata mameseji, mara baby.
Au Harmonize ndo labda alikuwa anamuumiza mtoto wa watu.
Nani?
Tuangalie both side.
Inawezekana Harmonize pia sio so anapenda penda toto, unajua kama alikuwa na Kajala afa akataka na katoto, unajua alikuwa anataka na kiduma, ametoa, ameona ndoo nzima haitoshi, akabidi atafute na kidumu kidogo.
Yuko na Sara lakini akamtaka Kajala, akamtaka na yule tena aliyezaa naye.
Nani Mama Zuu
Inawezekana hata sasa hivi alikuwa na huyu lakini bado kuna
bado yuko na kamchepuko kingine. Ni kawaida kabisa. Unajua kuna zile tamaa zile, ukuta DMZ Harmonize nakuelewa sana jamani, naomba nielewe. Unakuta anacheza nao sasa hao, huyu ananielewa huyu. Huyu ananielewa huyu lazima nimalizane naye. Yaani huyu lazima. Hapo wasema mwanangu 7 7 mcheki mwanangu.
siachi mtu.
Anamwambia mwanangu chopa, mcheki mwanangu mali. Amniambia ananielewa kisingi, yani alafu ana pesa na asikia ni hatari, babake anauza madini Tanzania Arusha nzima. Sema sasa nafanyaje mwanangu? Chukua mtoto huyu. Lazima. Kwa anaanza kucheza naye, alafu Briana anakuwa na alafu wale wazungu wazungu wanakuwa na vitu vingi sana. Unakuta simu yako yani kila kitu message zote, kila kitu ashakwambia, yani kila kitu unakuta hata anajua unachokifanya nini, nasema sawa, ipo siku tutakuja tumalizane tu pabaya.
Hivi mastaa anaweza akatulia tu akasema mimi natafuta mtoto wa kitajiri na akampatia tena.
Yeah, inawezekana kabisa.
Lakini sisi wa hali duni huko ndo itakuwa shida.
Changamoto.
Lakini star akiamua anampata.
Acha nitafute mtoto wa kishua, mtoto wa tajiri Doni. Tafute nitaka tafute nini hata yani anaweza kusema mimi nataka nini nikaoe kwa Bakhresa. Na akaenda kabisa akachumbia nini fresh nini. Akapewa mtoto na akaambia usitoe, haina haja kutoa.
Ninajiamini nikagonga sehemu yoyote.
Inawezekana hodi. Harmonize karibu bwana, karibu. Sasa. So yeah, kuja kwa ajili ya muziki, nimekuja kwa ajili ya kuchumbia. Kwa hiyo unakuta wale wasemaji wasema, tuje kutoa burudani hapa, tumekuja kuchumbia, tumempenda mtoto wako hapa mama. Hamna shida, hamna shida. Kwa hiyo kidogo sifa kama sisi wote kaolewa na Harmonize. Hivyo yani.
Kuna mengine wanangu atakedi. Matajiri mengine.
Unaenda kistaarabu, unajua kama kina Mondi anavyoendaga mpiga makanzu manini, wanajifanya na wana dini sana, kumbe ni wazee. Huo mnazi. Unajifanya yani wastaarabu nini, dini imeiva. Kumbe ni wazee wa pompoli popo pompo na pompoli poli pola. Wazee wanasema ya unafaa sana kwa Diamond, mtu maarufu sana huyu, mkubalini. Afu unasikia kijana ana heshima sana. Na tukiachana na muziki pia kina Diamond ni watu ambao wana heshima, kina Harmonize, yani sema tu maisha ya usanii usanii ndio wanasema kwamba jamaa yuko hivi, lakini maisha ya halisi ni watu ambao ni wastaarabu nini, wanasifika sana kwa watu wengi. Harmonize naonaga viongozi wanamsifia sifia, yani Mondi wanamsifia hivyo. Ni vijana ambao ni wastaarabu sana.